Saidia sana katika ujengaji wa miundombinu. Nchi kadhaa za Kiafrika, Mheshimiwa mgeni rasmi, zimekuwa zikitumia sukuk katika kujenga masoko, madaraja, bandari, viwanja vya ndege, mashule pamoja na vyuo vikuu kwa utaratibu huu ambao sio ule uliozoeleka wa kulipa riba. Bahati nzuri, Wizara yetu ya Fedha tayari imepata mafunzo ya kutosha katika eneo hili, na naamini ndugu zetu watapohitaji zaidi maelezo kwa suala hilo, wataalamu wapo pale. Lakini pia tunazo taasisi zetu za sekta binafsi ikiwemo SIFCA, Center for Islamic Finance Consultants and Advice, ambayo makao makuu yake yako Dar es Salaam, iko mstari wa mbele katika kuelimisha jamii, na ikiwa ndugu zetu watahitaji maelezo zaidi katika hili suala, tunaweza tukawapa contact za kuwasiliana nao. Kwa upande wa Zanzibar tunayo taasisi ya Umoja wa Kiislamu, Elimu, Uchumi na Maendeleo, UKWEM, ambao wako mstari wa mbele kwa kufuata taratibu ambazo zimewekwa na Benki Kuu kuelimisha jamii juu ya hizi fursa ambazo sisi hapa nyumbani kwa muda mrefu tulikuwa hatujazitumia, lakini wenzetu wamefaidika mno kupitia fursa hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimalize kwa kukushukuruni tena kwa kunisikiliza, na maelezo zaidi watapokuja watendaji wa benki kwenye uwasilishaji, naamini kiu zenu zitapunguzwa au kukatwa kabisa wakati huo. Sitotenda haki, Mheshimiwa mgeni rasmi, ikiwa sitotambua mchango wa dada yetu Irene, namwomba asimame pale alipo, ambaye ni shuhuda mzuri wa vipi huduma za Ikhlas, huduma ambazo hazitumii riba, zimeweza kumsaidia katika shughuli zake mbalimbali. Kwa kuwa yeye yuko na nyinyi hapa, naamini atatosha kukuelezeni hayo na kuthibitisha kwamba Ikhlas haiko kwa ajili ya Waislamu peke yao. Naomba ukae dada. Lakini ipo kwa kila anayehitaji bila kuangalia dini yake, kabila yake, rangi yake, wala sifa nyingine yoyote isipokuwa utayari wake tu kufaidika na hizo fursa. Mheshimiwa, nakushukuru sana. Asanteni sana.
Haya makofi haijafika Zanzibar, tafadhali tupige makofi mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi Dodoma wakati wa mchana huwa tunasalimiana mihanyenyi. But our colleagues from Japan, normally during the afternoon, they greet themselves konnichiwa. Now I have great pleasure to welcome Honorable Ara Hitoshi to give remarks from the JICA. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Asante.
So, Honorable Prime Minister, Mr. Kassim Majaliwa, Honorable Minister of State, President's Office, Regional Administration and Local Government, Ms. Angellah Kairuki, and the Tanzania Local Government Reform Association, TOA, Chairperson and the Regional Administrative Secretary of Mara Region, Mr. Albert Msovela, distinguished guests, ladies and gentlemen, habari za mchana. Yeah, because in my paper, it is noted habari za asubuhi. So my practice is I done habari za asubuhi, habari za asubuhi. So suddenly I changed my word. Sorry, anyway. Yeah, it's a great honor to be invited to this grand event conducted by the ex-participants of JICA training program. So frankly speaking, I'm fairly new in this Tanzania. I have just started my work in here from last February. It means that just 1 month and a half, 1.5 months passed since I started my work in here. So That's why please forgive me. I cannot speak in Swahili, so I'd like to speak in English. Okay? And I'd also like to extend my sincere gratitude to the TOA for continuously working with local government authorities. So our cooperation in the local government sector began more than 20 years ago, 2002, when Tanzania had begun her journey towards local government reform by devolutions. JICA has cooperated with government of Tanzania, focusing on realization and implementation of local government reform policy through strengthening decentralization by devolution and capacity development of local government authorities. So I'd like to talk about my experience in JICA. I've worked for JICA more than 20 years, and one of my specialty is urban and regional development. And when we talk about the regional development, local government is a key player. I think all of you know. And I managed several JICA's projects targeting a capacity development of local government in other countries, such as Honduras, Indonesia, and Bangladesh. So, and in that times, I also get some kind of advice from JICA's technical advisor, Dr. Shimoda. I suppose most of you know Shimoda-san. Do you know? Oh, it's very good. Yeah, anyway, so, and when I ran JICA's activity in the area of local government in Tanzania, so frankly speaking, Shimoda-san always talked to me what we are doing in Tanzania and how we can achieve. And this is so good. So please try transfer to the other country, other countries. So every time I have a discussion with Shimoda-san, always he talks in this way. So, and therefore, so I ran, so actually, so this is my first time to come to Tanzania and start my assignment in here. But I feel some kind of familiarness with this activity, and frankly speaking, so I also feel some kind of longing or admire, or in Swahili, natamani, of natamani for these activities. So, sorry, I don't know it is a correct wording or something. So, but I think there is mainly two reasons why I feel these feelings. One is the role of government staff, both local and central, and the community. So in other countries, as I said that I was in charge of the similar project in other countries. So in other countries, so we tend to utilize other stakeholders, such as the NGO and external facilitator in formulating a project or formulating in plan. But I heard and I learned that in this country, so you are government staff taking a proactive initiatives. So I'm very impressed approach in these countries. And the second point is that the Osaka training itself. So acceleration of activity of ex-participant of JICA training, deepening relationship and the continuous collaboration are long-standing initiatives and the challenges for all JICA. So I'm talking not only JICA Tanzania office, but this is some kind of a challenge for the all JICA. And I think this towards activity is some kind of ideal activities for JICA, and therefore I'm very keen to continue and deepen this kind of a relationship between JICA and the TOA, and of course, relationship between JICA and the government of Tanzania. So Therefore, it is my great honor to be assigned as a chief representative of JICA Tanzania office and to have a chance to collaborate with you on the ground. And I'm really good looking forward to seeing TOA's initiative by yourselves. Regarding on the industrialization, I heard you have been implementing the One District, One Product project, which is similar to Japan's concept of One Village, One Product. So I suppose you are implementing this project utilizing a knowledge you got from JICA's activity, including Osaka training. So in order to realize industrialization from regional level and to realize local economic development as well as improvement of service delivery, so related policy such as a regional local governance reform program, including discretionary funds will play fundamental roles. So I sincerely hope you would establish institutional infrastructure as well as human resource development, so including activation of the TOA's, activation of the TOA's activities and the JICA's activities. So I would like to conclude this speech expecting these TOA ex-participants to continue putting into practice the best practice that they learn in Japan and that they are doing in this Tanzania, and contribute to development of their works and their place. So thank you very much. Asante sana.
Ya, naomba tumpigie makofi mengi sana, na mimi nimwambie tu kwamba domo arigato. Actually, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama angekaa mwezi hivi Kiswahili chake kingekuwa kizuri zaidi. Pigieni makofi mengi kwa Kiswahili kwanza. If this is your first time and have spoken so nice Kiswahili, then we congratulate you. Thank you. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni zamu ya mwenyekiti wetu wa TOA ambaye pia ni katibu tawala wa mkoa wa Kigoma, Bwana Msovela. Tafadhali naomba sasa uje utoe salamu za TOA kwa heshima kubwa. Naomba tumpigie makofi mengi mwenyekiti wetu.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Angellah Kairuki, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Viongozi wote mliopo meza kuu, kwa sababu ya muda nitambue tu kwamba itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote naomba nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi anayoifanya katika kuwaletea wananchi maendeleo. Kila mmoja anashuhudia uletwaji wa fedha ambazo ni nyingi katika kutekeleza miradi mbalimbali inayowagusa wananchi moja moja katika maeneo mbalimbali ya utoaji wa huduma za jamii ikiwepo elimu, afya, lakini na maeneo mbalimbali katika miradi ya maji, barabara pamoja na umeme vijijini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kukubali kwako mwaliko wetu wa kuhudhuria katika mkutano wetu huu wa TOA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwepo wako ni wa muhimu sana ili uweze kufahamu majukumu mbalimbali ambayo TOA inayatekeleza kwa ajili ya kuboresha zaidi mfumo wa utoaji wa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama ilivyokuwa kwa serikali za awamu zilizopita, imekuwa ikitekeleza majukumu yake kupitia dhana ya ugatuaji wa madaraka kwa namna mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana serikali ya Japani kwa kuyafadhili mafunzo hayo yaliyowezeshwa kuanzishwa kwa taasisi ya TOA mwaka 2006 ili kudumisha na kupanua wigo wa mafunzo hayo kwa maafisa wa serikali ambao hawakupata fursa ya kwenda Osaka, Japani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika utekelezaji wa dhana ya ugatuaji wa madaraka na kutelekezwa kwa programu ya maboresho ya serikali za mitaa, mafanikio kadhaa yamebainika katika nchi yetu. Mafanikio hayo ni pamoja na kukua kwa demokrasia, ambapo wananchi wanashiriki katika kuwachagua viongozi, hususan uchaguzi wa serikali za mitaa katika ngazi za vitongoji, vijiji na mitaa. Lakini mafanikio mengine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuongezeka kwa uwazi na uwajibikaji hasa katika ngazi za msingi, kuanzishwa kwa mfumo wa ushirikishwaji wananchi katika upangaji wa mipango yao ya maendeleo kwa maana ya O&OD, ambao kwa sasa unafahamika kama mfumo wa upangaji mipango wa O&OD ulioboreshwa au lugha ya Kiingereza wanasema improved O&OD. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafanikio mengine ni pamoja na kuongezeka kwa fedha za maendeleo kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi katika ngazi za msingi, kuwepo kwa mifumo ya kusimamia matumizi ya fedha za serikali na upangaji wa mipango katika halmashauri, na kuanzishwa kwa mfumo wa ruzuku ya maendeleo kwa serikali za mitaa kwa maana ya Capital Development Grant CDG kama sehemu ya ugatuzi wa masuala ya kifedha. Kupitia mfumo huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zilisaidia sana katika kutekeleza miradi ya maendeleo yenye jitihada za wananchi. Hata hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mfumo huu uliweza kusitishwa mwaka 2017. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika upande wa rasilimali watu, serikali imefanikiwa kupeleka watumishi wengi zaidi katika mamlaka zetu za serikali za mitaa ili kuboresha utoaji wa huduma. Katika kipindi cha utekelezaji wa programu ya maboresho maana LGRP 1 na 2, halmashauri ziliweza kupewa mamlaka ya kuajiri zenyewe kabla ya mamlaka hayo kuweza kurudishwa serikali kuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafanikio mengine ni kuanzishwa kwa mahusiano ya kujenga uwezo kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Japani kupitia mafunzo yaliyofahamika kama Osaka Training, ambayo pia yamepelekea kuanzishwa kwa chombo cha TOA. Kama nilivyoeleza hapo awali, umuhimu wa TOA ni pamoja na kuishauri serikali, kukuza na kueneza utekelezaji wa dhana nzima ya ugatuaji wa madaraka na kuratibu mafunzo ya Osaka ili kuongeza tija zaidi ya utendaji kazi katika mamlaka zetu za serikali za mtaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafanikio mengine ni utekelezaji wa dhana ya ugatuaji wa madaraka pamoja na uzoefu wa mafunzo ambayo viongozi wa serikali tunayapata yamewezesha serikali kukabiliana kutumia mfumo wa fursa na vikwazo kwa maendeleo ulioboreshwa kwa maana ya Improved O&OD System katika upangaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika ngazi zote za serikali. Mfumo huu unawezesha wananchi kuweza kuibua na kutekeleza miradi yao ya maendeleo pasipo kuitegemea zaidi serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata hivyo, pamoja na mafanikio hayo ambayo tumeweza kuyapata, tumekumbana na changamoto kadha wa kadha ambazo naomba kwa uchache wake, kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, niweze kuzitaja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kati ya changamoto hizo, changamoto moja ya kwanza ambayo tunakabiliana nayo ni utekelezaji wa dhana ya ugatuaji wa madaraka. Kuna changamoto kadha ambazo kama nilivyosema, moja ikiwa ni kutokukamilika kwa sera ya taifa ya ugatuaji wa madaraka ambayo ingeweza kutoa dira kwa taasisi zote nchini namna ya kutekeleza dhana ya ugatuaji wa madaraka. Lakini mbili, kusitishwa kwa ruzuku ya serikali za mitaa kwa maana LGDG mwaka 2017, ambapo mamlaka zetu za serikali za mitaa zimekosa fedha kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao kulingana na mahitaji yao, kwani fedha zote ambazo zinapokelewa zinakuwa na maelekezo mahususi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, changamoto nyingine ni halmashauri nyingi hazina watumishi, na hili tunashukuru kwa sababu serikali kwa muda mwingi imekuwa ikilifanyia kazi kutatua changamoto hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunao ushauri, na ushauri wetu wa kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambao pia ni ombi, tunaomba kwamba kuandaa sera ya ugatuaji wa madaraka uweze kukamilishwa na sera hiyo ili iweze kupitishwa, kwa maana sera hii itaweza kusaidia uratibu wa utoaji wa huduma kwa wananchi kupitia jitihada zao wenyewe. Ombi la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba ruzuku ya serikali za mitaa kwa maana ya LGDG iweze kurejeshwa ili iweze kuzisaidia mamlaka zetu za serikali za mitaa utoaji wa huduma za kujengea uwezo. Na ombi letu la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba chombo hiki cha TOA ambacho leo upo hapa kama mgeni rasmi kiweze kujengewa uwezo na kiwe ni chombo rasmi kwa ajili ya kubadilishana mawazo na uzoefu katika utekelezaji wa dhana ya ugatuaji wa madaraka kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi ambao tunawapatia huduma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya muda, niombe nimalize kwa kusema kwamba sisi kama TOA, makatibu tawala wa mikoa pamoja na wakurugenzi ambao ni wajumbe wa chombo hiki, tuko pamoja na serikali ya awamu ya sita, na tunakuthibitishia kuwa kazi zote zilizopo mbele zetu katika mamlaka zetu za serikali za mitaa zitaendelea kutekelezwa kwa ufanisi na kwa weledi mkubwa, na tunaomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba hatutamwangusha, na kwa mipango yake ya sasa na hapo baadaye sisi tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunatimiza njozi zake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, aidha tunakushukuru sana wewe mwenyewe binafsi pamoja na timu yako yote kwa kazi kubwa mnayofanya katika kuhakikisha majukumu yote ya serikali yanatekelezwa kikamilifu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mungu awabariki sana, na kwa sababu ya muda naomba kuwasilisha. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ya, naomba tumpongeze tena kwa makofi mengi mwenyekiti wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni zamu ya mwenyeji ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Rosemary Sitaki Senyamule kuja kutoa salamu za wananchi wa mkoa wa Dodoma. Tafadhali karibu sana, na naomba tumpe makofi mengi sana, na bila shaka ile salamu ataiongoza yeye mwenyewe.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dodoma,
Fahari ya Watanzania.
fahari yenu wote. Dodoma.
Fahari ya Watanzania.
Kwa hiyo mkiwa Dodoma mnasahau mikoa yenu, mnakuwa makao makuu ya nchi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Angellah Kairuki, mbunge na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Nitambue uwepo wa mwakilishi wa katibu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kaka yetu Dr. Awesi, mkuu wa wilaya ya Dodoma, makatibu tawala akiweko katibu tawala mwenyeji kaka yetu Ali Gugu, wakurugenzi, nafikiri na mkurugenzi mwenyeji yupo Mafuru, kamati za usalama, wadau wote, viongozi wetu wa dini na wageni wote tulioshiriki mahali hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitoe shukrani, mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku tena hii ya baraka, kuona kuwa mkoa wetu wa Dodoma una wageni wakubwa ambao wametoka mikoa yote ya Tanzania. Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana Dodoma, karibuni sana. Na ninajua kati yenu tulikuwa wote kuanzia jana katika uzinduzi wa uandaaji wa mpango. Naamini mlipata futari salama na nzuri, ndio maana leo mko salama Dodoma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitoe pongezi za kipekee kwa watu wa TOA kwa kazi hiyo ambayo wameendelea kuifanya na kulinda umoja wao ambao naamini una mchango mkubwa katika kuimarisha utekelezaji na utendaji wa serikali za mitaa. Lakini niwapongeze sana kwa kauli mbiu walioichagua mwaka huu Ya kuimarisha uwekezaji na viwanda, hasa kuleta uendelevu kwenye serikali za mitaa. Kwenye hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni rasmi, nimpongeze sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyo mstari wa mbele katika kutekeleza jambo la uwekezaji, na nadhani kauli mbiu hii imetokana na maelekezo yake thabiti ya kutaka uwekezaji kwa mtu mmoja mmoja katika nchi yetu, lakini pia kwa serikali kupitia halmashauri zetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Dodoma pia tumejipanga katika uwekezaji. Tumejipanga kwa maana kuwa tumepata bahati na tunaendelea sana kumshukuru Mheshimiwa Rais ya kuwekewa miundombinu ambayo ni chachu kubwa katika uwekezaji. Tunayo miundombinu ya kila aina ambayo inawezesha uwekezaji, lakini Dodoma kuwa katikati ya nchi pia ni fursa ya pekee katika uwekezaji, na tunazo fursa nyingi kulingana na kuwa Dodoma imekuwa makao makuu. Ni mkoa ambao una fursa au ni fursa mpya ya uwekezaji katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia mkutano huu niwakaribishe sana halmashauri moja moja kuwekeza Dodoma. Hutapata hasara na utafurahi sana. Wekeza chochote, kila kitu Dodoma ni fursa. Lakini pia kama halmashauri ziko fursa mnazoweza kuziweka Dodoma na bado mkapata faida zikaja kuendesha halmashauri. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana kwa uwekezaji katika mkoa wetu wa Dodoma. Karibuni sana. Lakini ni si nafasi yangu kusema zaidi ya kukaribisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Dodoma uko salama, lakini tunaendelea kufuatilia uhakika wa chakula kwa wananchi wa Dodoma, hasa kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, bado yako maeneo ambayo mazao yatapatikana vizuri kwa ajili ya chakula, lakini yako maeneo ambayo wanahitaji kuanza kuongezewa nguvu kwa sababu mvua zilikatika katikati na mazao yakakauka. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeanza kujipanga kama mkoa namna gani tuanze kutoa maelekezo kwa wananchi ya kutunza chakula na mengine kwa mujibu wa ushauri wa wataalamu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwatakie mkutano mwema. Nimesikia kuwa mtakuwa hapa siku tatu. Mkae salama Dodoma kwa amani na utulivu, lakini usiondoke kabla hujatafuta kitu cha kuwekeza Dodoma. Na Dodoma tunasema fahari ya Watanzania. Niendelee kuwakaribisha sana Dodoma, niwatakie wakati mwema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu awabariki sana, asanteni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, niwaombe washiriki wote viongozi, hebu wamwitikie mkuu wa mkoa vizuri kwa nguvu zote. Dodoma, Dodoma. Sisi watu wa Dodoma, alipokuja mkuu wa mkoa na kuleta hii salamu, na wote tumeikubali. Ndio nikasema kwamba nakakumbuka maneno ya mchungaji aliyewaambia wanawake na wanaume waliokuwa kwenye ibada hiyo kwamba hebu wanawake wanaume wote wanaopewa maelekezo na wake zao wasimame mkono wa kushoto hapo. Wakaenda, akabaki huyu mmoja, tena alikuwa ni Msukuma. Basi mchungaji akasema, afadhali wewe umetuokoa wanaume. Akasema, leta hako kakisemeo. Walipompa akasema, nakwambia bwana baba padri, hata mimi kubaki kwangu hapa ni maelekezo ya mke wangu tu. Hawa wanawake wana nguvu sana. Kina mama oye! Naomba sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruksa yako, kwanza Mwinamila aanze kusogea. Sasa nimkaribishe kwa niaba ya Katibu Mkuu na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimkaribishe ndugu Dr. Frank George Haule Hawasi, Katibu wa Uchumi na Fedha, aweze kutoa salamu za Chama cha Mapinduzi kwa ufupi. Mpigieni makofi mengi kabisa. Wao ndio wanatunza sera zote za tunazoziendesha katika nchi yetu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Angellah Kairuki, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI.
Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wetu wa mkoa, na nitambue pia uongozi wote ambao upo katika meza kuu. Pia nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali ambao wapo mahali hapa, watoa mada, viongozi wa dini, vyombo vya habari. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nianze na shukurani mbele za Mungu. Umati huu ukiangalia unatoka katika maeneo mbalimbali katika nchi hii, lakini kwa neema ya Mungu ametulinda, ametutunza, ametupa afya njema na tunaendelea na huduma hii ambayo ipo mbele yetu. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kipekee sana nilete salamu za Katibu Mkuu ndugu Daniel Godfrey Chongolo. Amewasalimia sana na alikuwa na shauku kuwepo hapa leo, lakini kutokana na dharura mbalimbali ambayo imejitokeza amenituma mimi ili nimwakilishe kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Kipekee sana amewashukuru sana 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 kwa heshima kubwa ambayo amempa ya kuhudhuria katika mkutano huu. Lakini kipekee pia ametoa pongezi sana sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo inafanyika katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi wote ni mashahidi katika halmashauri zetu kuna kazi kubwa inaendelea huko ya kujenga uchumi wa wananchi, lakini pia kuleta ustawi katika shughuli mbalimbali za kijamii katika maeneo yetu, na kuna fedha nyingi zinaenda huko, hiyo yote ikiwa ni dhamira njema kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na maisha bora na ya ustawi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, lingine ametoa pongezi kwa TOA. Ametoa pongezi kwa TOA kwa kuwepo na mkutano huu ambao upo mahali hapa, kwa maandalizi mazuri ambayo ameyafanya, lakini kipekee sana amesema kwamba ipo haja kubwa ya kuwepo na mkutano huu kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza ni platform nzuri kwetu sisi ya kubadilishana uzoefu, kubadilishana ujuzi na maarifa mbalimbali katika maeneo mbalimbali ambayo tunakotoka. Lakini la pili ni shughuli nzima, maamuzi ambayo yatatoka mahali hapa ambayo tutakubaliana nayo yatakuwa ni chachu kubwa sana la katika kuchochea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. La mwisho amesema kwamba anaamini na anatarajia kwamba baada ya mkutano huu na mada mbalimbali ambazo zinawasilishwa mahali hapa, na bahati nzuri Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwepo katika mada ya kwanza nimeisikiliza, nilikuwepo pia katika mada ya pili nilisikiliza, na mada ya tatu. Nakumbuka mada ya kwanza ilikuwepo mambo ya viwanda na biashara, mambo ya Land Bank yalikuwepo mahali hapa. Ni mafunzo mazuri sana. Kwa hiyo matarajio ya chama ni nini? Matarajio ni kwamba baada ya kuondoka mahali hapa, kwa sababu mtakuwa mmepewa mambo mengi katika mada mbalimbali, mtaondoka na ari mpya ya kuchochea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hususan katika ile ibara 46 kuanzia 44, 45, 46 mpaka 49, na hususan katika ibara hizo ukienda kwenye ibara 46 na 49 inaeleza kinagaubaga swala la namna gani viwanda vitekelezwe katika nchi hii katika maeneo mbalimbali, na ibara 49 inaeleza namna gani biashara iweze kutekelezwa. Kwa hiyo ni imani ya chama kwamba kwa sababu nyinyi ni viongozi na nyinyi ni watendaji wakuu katika halmashauri zetu, basi mafunzo ambayo mtapata mahali hapa, lakini pia maamuzi ambayo yatatoka mahali hapa, mtaenda kwenda kule kufanya haya mambo yote kwa ari mpya, nguvu mpya, na hatimaye tuweze kuwasaidia wananchi wetu ambao kwa kweli wapo katika dimbwi la umaskini. Ni imani yangu kwamba katika hilo Mungu atawasaidia na tutaenda kufanya vizuri zaidi. Mwishoni, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba sana kuwatakia kila laheri katika kufanikisha mkutano huu muhimu sana na nyeti, na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Hakika chama kimejipanga, maana hata aliyetumwa kuja kumwakilisha katibu mkuu Anashabihiana kabisa na shughuli ya leo. Naomba tukipe Chama cha Mapinduzi makofi mengi sana sana, na bila shaka tukisema CCM hoye. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi Mwinamila kwa dakika 3.5. Anakuja Mwinamila huyo.
Kai aliyesema baba ye kuleta Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kweli wasanii sawa yuba lyaya baba ye bana bane kuba Buganda lyangalwa kayugami wala kalengo nene. Wananchi wote, viongozi wote, ndugu zangu, mtulie sasa. Tuna ujumbe tunaleta mwananchi wa Masalala manya mwina mila ibanza nofuma na bose mundegeleke nimbo. Kauli mbiu ya mwaka huu, dhana ya mkutano bora kwa maendeleo ya taifa letu, walelo mwinamila nupozya. Kauli mbiu ya mwaka huu, dhana ya mkutano, kuhamasisha wawekezaji wa viwanda kupitia mamlaka za serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu. Walelo mwinamila nupozya. Makatibu wote, wakurugenzi, mnachapa kazi usiku na mchana bila kuchoka. Tunawaomba msimamie miradi yetu. Rais anawategemea ninyi, hapana kushoka nyuma. Makatibu wote, wakurugenzi, mnachapa kazi usiku na mchana bila kuchoka, bila kulala. Rais anawategemea ninyi kuleta maendeleo mchini. Pongezi nyingi kwa Rais Dr. Samia pamoja na makamu wa Rais Philip Mpango, Waziri Mkuu Kasimu wana nawe hado hado akabile kushoka numa. Mmefanya mambo mengi mazuri sana katika nchi yetu, miradi mbalimbali, uwanja wa ndege Msalato unajengwa, reli ya kisasa bomba, ndege zote zinakuja tena mpya na meli ipo. Walelo mwinamila nupozya. Wananchi wote, ndugu zangu, tuchape kazi. Viongozi kazeni buti, upande wa jela Kairuki, sina shaka dada Mkonda moyo mchapa kazi, ongera. Yametosha, nimeimba yametosha wana ulindila luza dada yakulegula mwana na kama ya manyanga mwana na Kasimu bwana mwana na mwana na iya. Sante makatibu wakuu, wakurugenzi mwanana, wananchi kwanana, Dodoma kwanana, Toa kwanana, mwenyekiti bwana kwanana, baba mwana na iya.
Kumekucha. Excom ya TOA wamesimama.
Sante mwanana welula baba baba ye wana wane Samia Kwanana, asante. Wajumbe mwanana, katibu mwanana, wakurugenzi kwanana, katibu wanana, waziri mkuu wanana, baba wanana ya baba ya wanana, belala belala Mwajuma, wabunge bose mwinawila, wajumbe bose badada, wakurugenzi bose bomba, wabunge bose bose, makatibu wote tawala, baba mwana naiya.
Wanamalizia sasa.
Belala belala Mwajuma, abe mama, abe dada, kama ya manyanga mwinawila
Jamani, makofi mengi sana sana.
ya sante.
Kikosi kinaondoka hapa.
Makatibu tawala safi, makatibu wakuu wote, oma ya manyanga mwinawila, Lozimele bomba, Dodoma ya amani ipo. Mwanana, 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 yali yamo, mwanana, yali mwanana, asante, mwanana,
Mwinamila, sogea hapo. Leo tutagawana tu.
mwanana, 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 Rozi mwana, mwanana, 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 wakurugenzi, mwanana, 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 Kairu, mwanana, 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 bana bane, mwanana, bana bane badada, mwana, moja, sante,
Njoo kwa mkoa huku. Pokea pokea Mwinamila. Chukua kwa Mheshimiwa Kairuki. Leo mambo yamekunogea. Jeshi la Wanyamwezi hilo sasa.
ape.
Mwinamila, ngoja kidogo Mwinamila, mpigeni makofi mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kilichonifurahisha leo nilichokiona, amepokelewa vitu vyote, kofia na ule mpuza, lakini hela sijaona kikabidhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii inakusubiri wewe. Kwa heshima kubwa naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Angellah Kairuki, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, atoe ujumbe kwa heshima tukio la leo na kukaribishe uweze kufungua mkutano huu. Pigeni makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Mpango oye! Mheshimiwa Majaliwa oye! Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri wetu Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, Dr. Frank Awasi, katibu wetu wa Uchumi na Fedha wa Chama cha Mapinduzi, ambaye leo hii pia unamwakilisha katibu mkuu wa CCM Taifa, naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, viongozi wengine wote walioko hapa, mwenyekiti wa TOA Taifa, katibu mkuu na wanachama wote wa TOA, viongozi wetu wa kamati ya ulinzi na usalama, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Awali ya yote nianze kwa kuchukua nafasi hii kukushukuru sana sana kwa niaba ya ofisi nzima ya Rais TAMISEMI, lakini pia kwa niaba ya chama hichi cha TOA kuweza kukushukuru kwanza kwa kukubali kuweza kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu la mkutano mkuu wa 13 wa taasisi hii ya TOA. Lakini pili, kuweza kufika hapa licha ya majukumu mengi ambayo unayo ya kitaifa, lakini pia bunge ambalo linaendelea hivi sasa, na natambua ndani ya muda mfupi pia utatakiwa kuwa katika tukio lingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hakika ujio wako ni faraja kwetu sote, lakini vile vile ni kiasi kikubwa inaonyesha ni namna gani unatoa mchango na namna ambavyo unathamini uwepo wa taasisi hii na haswa jitihada ambazo TOA imezichukua katika kuimarisha utawala bora wenye dira ya kuwatetea wananchi wetu kimaendeleo, na kama ambavyo inajidhihirisha pia katika kauli mbiu ya mkutano huu wa 13 wa TOA inayosema kukuza uwekezaji na viwanda kupitia mamlaka za serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla sijaendelea, nichukue nafasi hii pia kuweza kuwashukuru kwa dhati ya moyo wangu wadhamini wote wakiwemo NMB, CRDB, PBZ na wadau wengine wote ambao wameweza kusaidia katika kufanikisha hafla hii muhimu. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitakuwa sijatenda pia haki endapo sitaishukuru serikali ya Japan kupitia taasisi ya JICA kwa namna ambavyo wameendelea kushiriki katika kuungana nasi mkono katika kushirikiana katika maendeleo ya ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mafunzo, kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini vile vile hata katika hatua za kuasisi taasisi hii, na wamekuwa wakiendelea kuwashika mkono na tunawashukuru sana sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kipekee tunawapongeza sana taasisi hii ya TOA na uongozi mzima, mwenyekiti, katibu na viongozi wengine wote wakiwemo makatibu wetu wote tawala wa mikoa pamoja na wakurugenzi wetu wote wa mamlaka za serikali za mitaa kwa namna ambavyo wameendelea kutoa mafunzo mbalimbali, lakini vile vile kuendesha vikao mbalimbali ili kuweza kujadili masuala yote yanayoweza kuhusu maboresho ya serikali zetu za mitaa. Tunawashukuru, wameweza kutoa na kuratibu mafunzo kwa makatibu wetu tawala wa mikoa, kwa wakurugenzi wa halmashauri, lakini vile vile kwa maafisa mbalimbali wa serikali tangu mwaka 2002. Nawashukuru na tunawapongeza sana. Natambua lengo kubwa la kuanzishwa kwa taasisi hii lilikuwa ni kubadilishana uzoefu na serikali ya Japan, lakini wapongeze zaidi, tangu mlipoanza mmeweza kuhakikisha kwamba mnaikuza taasisi na kila mara tumekuwa tukifuatilia zaidi, chama kimekuwa hai na mmeendelea kuongeza wanachama wengine, lakini kubwa mmekuwa mkihakikisha kwamba kunakuwa na uelewa mpana wa namna bora na namna ambavyo tutaweza kuimarisha uendeshaji wa serikali zetu za mitaa. Kipekee Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitaje labda mafanikio machache tu kwa ufupi, yako mengi ambayo yamepatikana tangu kuanzishwa kwa taasisi hii ya TOA. Lakini la kwanza ni pamoja na kujenga mfumo imara wa serikali za mitaa na uendeshaji wake. Lakini vile vile wamekuwa na mchango mkubwa sana katika hatua zote za maboresho ya mfumo wa serikali za mitaa, lakini pia katika maboresho katika makusanyo, mafunzo kwa watumishi, lakini vile vile ushauri katika namna mbalimbali ya kuweza kusimamia miradi ya maendeleo na utekelezaji wake. Lakini hivi karibuni pia nawashukuru sana wataalamu wetu mkiongozwa na Bwana Kibamba kuhusiana na yale maoni na mapendekezo ya namna bora ya kuweza kusimamia mikopo hii ya 10%, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake ya sasa fedha hizi kupelekwa katika mabenki, na bado tutaendelea kuwategemea kuweza kuona ni nini sasa kifanyike, tutumie mfumo aina gani huko benki pia uende kwa namna gani. Ripoti nimeipokea pamoja na mapendekezo yale ya namna ujenzi wa miradi na miradi ambayo imekwama kwa muda mrefu. Kwa hiyo nawashukuru sana sana wakurugenzi wetu wa halmashauri, lakini vile vile makatibu wote tawala wa mikoa kwa namna ambavyo mmeendelea pia kutupatia ushauri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vile vile tuliwashirikisha TOA Katika kufanya tathmini na mapitio katika suala zima la ujenzi wa miundombinu tunaendelea nayo na haswa miradi ya ujenzi. Tumeanza na miradi ya miundombinu ya elimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, madarasa yetu tulikuwa tunaenda na bei elekezi ya shilingi milioni 20 kwa darasa moja, lakini kwa sasa tumefanya mapitio na tumegawa bei hizi kikanda katika kanda 7, na katika kanda hizo sasa tuna bei elekezi kwa takriban shilingi milioni 22 mpaka shilingi milioni 26. Lakini vile vile kwa upande wa matundu ya vyoo tumefanya maboresho pia. Tulikuwa huko nyuma ni milioni 1.1 na kwa sasa bei hii imeboreshwa mpaka milioni 2.1. Lakini vile vile kwa upande wa madarasa yale ya awali ya mfano tulikuwa nayo mawili kwa shilingi milioni 55.8 na sasa tumeboresha mpaka shilingi milioni 69.1. Majengo ya utawala kwa takriban shilingi milioni 77 katika shule zetu na kadhalika na kadhalika. Lakini tunawashukuru sana sana sana, na yote haya ni kupitia ushauri ambao TOA mmeweza kutupatia, na tunaamini bado tutaendelea kushirikiana na kushauriana kwa kina zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumesikia changamoto kadhaa hapa na nitaomba nijielekeze huko ikikupendeza. La kwanza, kuhusiana na kutokukamilika kwa sera ya ugatuaji wa madaraka. Nipende tu kukuarifu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari tumefikia katika hatua nzuri, iko katika hatua ya sekretariat ya Baraza la Mawaziri, inafanyiwa uchambuzi, walishatupatia maoni ya awali na tunaamini muda si mrefu sera hii itaweza kukamilika. Lakini nako pia tunawashukuru kwa sababu mmekuwa na mchango mkubwa kama TOA. Lakini ya pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni kuhusiana na ruzuku ile ya Local Government Development Grants au LGDG ambayo ilianzishwa mwaka 2005. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli kama alivyoeleza mwenyekiti, ilisitishwa mwaka 2016-17, lakini nipende tu kukuarifu kwamba tunatambua mfumo huu ambapo uliweka mabadiliko makubwa sana haswa katika kuendelea kuwajengea wananchi wetu na watendaji uwezo katika kubadili mfumo wa utegemezi kwa serikali. Na kwa hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaendelea kuangalia namna bora ya kuweza kuitekeleza LGDG ambayo imeboreshwa, na tunaamini muda si mrefu mapendekezo yatakapokamilika basi tutaweza kurudisha tena mfumo huu wa LGDG. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulikuwa kuna changamoto nyingine kuhusiana na watumishi, na yenyewe nipende tu kusema kwamba tunaendelea bado na mashauriano na serikali kupitia Ofisi ya Rais Utumishi, na tayari tumeshapata kibali cha ajira mbadala cha takriban ajira 4793, ambapo kati ya hizo ajira 3946 tutazielekeza katika sekta ya elimu na 847 katika sekta ya afya, na muda si mrefu katika ajira hizi mbadala, maana si mpya hizi, ni ajira mbadala ambazo unakuta labda wengine walifariki, unakuta wengine labda walistaafu na kadhalika na kadhalika, isije kachukuliwa vinginevyo kwamba serikali imeona ije na idadi hii ndogo. Hapa tunaziba kwanza mapengo ya wale ambao wameondoka katika utumishi wa umma kwa sababu mbalimbali. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tupelekee shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais. Tunashukuru tumeweza kupata kibali hicho cha ajira mbadala, na ndani ya siku chache mtaweza kuona matangazo ya kuomba ajira hizi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vile vile tuliomba maombi mahususi kabisa katika kada mbalimbali, ambapo tuliweza kuomba pia kipekee wahandisi na tumeshapata wahandisi 100 tayari kibali chake. Tumeweza kupata kibali pia cha wakadiriaji majenzi 100 pamoja na maafisa wanunuzi 50, na wote hawa tutawaelekeza pia katika halmashauri zetu kupitia mamlaka za serikali za mitaa. Lakini sambamba na hili bado kuna ajira mpya ambazo tayari na zenyewe zinaendelea kufanyiwa uchambuzi kupitia Ofisi ya Rais Utumishi, na tunaamini muda si mrefu nazo zitaweza kukamilika na hatimaye wataweza kutuwasilishia kibali kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine za ajira. Kwa ni watoe hofu wanachama wa TOA, natambua hatuwezi serikali kukamilisha kwa 100%, lakini walau kila namna hali ya uchumi inavyoendelea kuimarika na uwezo wetu, basi tutaendelea kuhakikisha kwamba ajira zinaweza kutengwa kwa mamlaka zetu za serikali za mitaa na serikali za mikoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulikuwa kuna eneo lingine ambalo ningependa kulielezea kidogo Kama TAMISEMI tumeendelea kushirikiana na chuo chetu cha serikali za mitaa LGTI cha Hombolo ambao wameweza kuandaa pia mwongozo, na miongozo hii kipekee nitapenda kugusia ule wa namna bora ya kushirikisha wananchi katika shughuli zote za maendeleo, na bila wananchi kwa hakika hatuwezi kuona tukipiga hatua katika maendeleo. Kwa niendelee kusisitiza mamlaka zetu za serikali za mitaa waweze kutumia vizuri miongozo hii ili kuweza kusaidia kuhamasisha kwa kina wananchi wetu, na tunaamini hii itaweza kusaidia kuweza kuwa na umiliki, lakini pia kuona uendelevu wa miradi ya maendeleo inayoendelea kutekelezwa katika maeneo yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, vile vile nitumie nafasi hii kuendelea kuwasihi makatibu wetu tawala wa mikoa yote pamoja na wakurugenzi watendaji wa mamlaka zetu za serikali za mitaa kuutumia vema mfumo wa fursa na vikwazo ulioboreshwa au improved ONOD ili kuweza kuongeza uwazi zaidi na uwajibikaji, na haswa katika maeneo ya vitongoji, vijiji pamoja na mitaa yetu. Lakini vile vile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nipende kipekee kutambua mchango mkubwa ambao serikali ya Japani wameweza kutuwezesha. Takriban watumishi zaidi ya 6367 waliweza kupata mafunzo ya kubadilishana uzoefu wa namna bora ya ugatuaji wa madaraka katika ngazi ya chini kabisa ya msingi, lakini pia namna ambavyo wameendelea kufadhili programu mbalimbali tangu mwaka 2006 mpaka sasa. Tupende tu kuhakikishia serikali ya Japan kupitia JICA kwamba uzoefu ambao tumeupata kama mamlaka ya serikali za mitaa kutoka kwao tutaendelea kuutumia katika kuboresha utendaji wetu, lakini pia kuboresha uendeshaji wa mamlaka zetu za serikali za mitaa kwa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisingependa kuwa ndio mhutubiaji mkuu. Hadhara hii ni yako. Niombe sasa kwa heshima, unyenyekevu uweze kukaribia na kuweza kuzungumza na hadhara hii ambayo ina kiu ya kuweza kusikiliza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Ya, naomba sasa tusimame. Makofi mengi sana kwa mgeni rasmi anapokuja kuzungumza na sisi. Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Samia Suluhu Hassan oye! Tanzania oye! Naomba tukae.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. TOA oye! Mheshimiwa Angellah Kairuki, Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, ndugu Sospeter Mtwale, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. George Frank Hawaz Haule, Katibu Uchumi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya Taifa, Mheshimiwa Shekimweri, mkuu wetu wa wilaya ya Dodoma, ndugu Albert Msovela, Katibu Tawala mkoa wa Kigoma na mwenyekiti wa TOA Taifa, Bwana William Mwakufwe, makamu mwenyekiti wa TOA Taifa, ndugu Jacob Mtalitinya, katibu mkuu wa TOA Taifa, wanachama wa TOA ambao ni makatibu tawala wa mikoa nchini kote, wakurugenzi wa majiji, manispaa, halmashauri za miji na halmashauri za wilaya, mwakilishi wa JICA Bwana Arash Hitosh, wawakilishi wa mabenki wa taasisi mbalimbali za fedha. Natambua uwepo wa wawakilishi kutoka NMB, mdhamini mkuu, CRDB Bank, pia ZPB, vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wetu wa dini, watumishi wa ofisi ya Rais TAMISEMI mlioko hapa, waandishi wa habari, watoa mada, mabibi na mabwana, ni wasalimu tena kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, awali ya yote nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo viongozi wetu wa dini wametuombea hapa, Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehema ameweza kutujalia kuwa na afya njema. Tumesafiri kote kuja hapa Dodoma, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aturudishe makwetu. Na tukiwa hapa Dodoma ni kwa ajili ya ufunguzi wa mkutano huu wa 13 wa TOA. Kama ambavyo mnafahamu kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye aliyealikwa kwa ajili ya kufungua mkutano huu wa 13 wa TOA. Kutokana la ufunguzi wa mkutano huu wa 13 wa TOA, Mheshimiwa Rais amenituma nilete salamu kwenu na anatambua mchango mkubwa mnaotoa kwenye mamlaka zetu za serikali za mitaa katika kutatua na kushughulikia kero za Watanzania kule mliko. Vile vile nimekuja na salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye Mheshimiwa Makamu, kama alivyofanya Mheshimiwa Rais, amenituma kuleta ujumbe kwenu. Makamu wa Rais anawataka muongoze jitihada katika kusimamia miradi mbalimbali kwenye maeneo yenu katika ngazi za msingi ambazo ndio tunategemea miradi hii iweze kuleta tija. Kadhalika nimshukuru sana Mheshimiwa Angellah Kairuki, mbunge, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini pia uongozi wa TOA, management na watendaji wote kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, pamoja na wadau ambao mmekuwa bega kwa bega katika kuhakikisha kuwa maandalizi mazuri ya mkutano huu yanakamilika kwa wakati na kuwezesha wajumbe kuendelea na mafunzo yenu. Kikao hiki ilikuwa tufungue asubuhi ili baada ya ufunguzi ndio mada zianze, ili kutokana na majukumu ya uzinduzi wa vikao vya bunge tumechelewa kuja kwa ajili hiyo, na tuliruhusu mihadhara kadhaa ianze ili tuje tuwape baraka jioni hii. Ndugu washiriki, nianze kwa kueleza kwamba serikali za mitaa ni vyombo vya kidemokrasia ambavyo vimeanzishwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri. Kwa mfano, mamlaka za wilaya sura ya 287 pamoja na sheria ya serikali za mitaa za mamlaka za miji sura ya 288. Kwa mujibu wa sheria hizo, serikali za mitaa zitakuwa na majukumu yafuatayo. Moja ni kutekeleza kazi za serikali za mitaa katika eneo lake. Mbili ni kuhakikisha kwamba utekelezaji wa sheria na ulinzi wa wananchi unatimizwa. Na tatu ni kutaka kuimarisha demokrasia katika eneo lake na kuitumia demokrasia hiyo kuhakikisha kwamba maendeleo yanawafikia wananchi. Ndugu watumishi na ambao pia washiriki wa mkutano huu, kama ilivyokuwa kwa serikali za awamu zilizopita, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuhakikisha kuwa wananchi wote wanapata maendeleo na huduma mbalimbali za msingi kwenye maeneo yao. Aidha, hapa chombo muhimu katika kuhakikisha kuwa maendeleo yanafika kwa wananchi wa ngazi za msingi kama ilivyokusudiwa si kingine bali ni mamlaka za serikali za mitaa ambako nyie mnafanyia kazi. Kwa msingi huo, kwanza niwapongeze nyinyi nyote kwa kazi kubwa ya kusimamia mafanikio ya serikali katika sekta mbalimbali. Kama ambavyo tunajua sasa tunaendelea kufanya tathmini ya mafanikio ya serikali ya awamu ya sita kwa miaka miwili chini ya Dr. Samia, na tumeona kwenye mikoa yenu, wilaya zenu mkieleza mafanikio ya maendeleo kwa miaka miwili. Haya ndio malengo yanayofanywa na serikali za mamlaka mitaa, nyie mkiwa watendaji wakuu. Tujipigie makofi. Pia nitoe wito kwa viongozi na watendaji wa mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha kwamba ushirikishwaji wa karibu na wananchi katika kuainisha changamoto Zinazowakabili, lakini pia katika kuwawezesha kupanga na kutekeleza afua mbalimbali za kukabiliana na changamoto hizo kwa kutumia rasilimali zinazowazunguka. Huo ndio msisitizo ambao tunautoa, na kwa kufanya hivyo tutaweza sasa kutekeleza kwa tija dhana ya ugatuzi wa madaraka sambamba na kuhakikisha kuwa maendeleo yanapatikana kwa wananchi na yanakuwa dhahiri, lakini sio dhahiri tu, yanakuwa endelevu. Ndugu washiriki, nyie mtakubaliana na mimi kwamba mamlaka za serikali za mitaa zimekuwa ni msingi muhimu katika kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya wananchi kujiletea maendeleo yao na kwa kutumia rasilimali zinazozunguka na kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi. Kwa lugha nyingine, mamlaka za serikali za mitaa ndizo zinazosimamia maendeleo ya wananchi katika ngazi za halmashauri, vijiji, halmashauri mpaka kwenye mikoa ambayo tunaita ngazi za msingi. Na kwa kulitambua hilo, mwaka 1982 serikali iliamua kuzirejesha mamlaka za serikali za mitaa kwa lengo la kuwafikia wananchi katika ngazi za msingi na hivyo kusimamia kikamilifu utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo na utoaji wa huduma kwa wananchi vile vile. Katika hatua nyingine, serikali imekuwa ikitekeleza majukumu yake kupitia dhana ya ugatuaji wa madaraka kwa namna mbalimbali tangu nchi yetu ilipopata uhuru mwaka 1961. Ndugu washiriki, ninatambua kwamba dhana ya ugatuaji madaraka ni muhimu kwa kuwa inatuwezesha kuwafikia wananchi kwa urahisi zaidi na kusaidia wananchi kuwaweka karibu na serikali yao. Hata hivyo, ili dhana hiyo iweze kutekelezwa kwa tija na ufanisi uliokusudiwa, inahitaji miongozo mbalimbali ikiwemo mwongozo wa kitaifa ambao ni sera ya taifa ya ugatuaji wa madaraka ambayo pia imeelezwa kuwa inaendelea kuimarishwa. Ndugu washiriki, tunapoelekea kuhakikisha kuwa mamlaka za serikali za mitaa, kila mmoja anatakiwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Serikali kupitia uratibu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo imekuwa ikitekeleza programu za maboresho ya serikali za mitaa kutoka mwaka 1998, tunatarajia kwamba maboresho haya kadiri tunavyoyapanga na kuyatolea mkazo ni lazima yasimamiwe kwenye utekelezaji wake. Lakini vile vile tumekuwa tukifanya hivyo kwa kushirikiana na baadhi ya nchi rafiki, hususan serikali ya Japan ambayo leo mwakilishi wa JICA yuko hapa, ambayo imekuwa ikiwajengea uwezo wa watumishi wa ngazi mbalimbali kwa kubadilishana uzoefu wa namna wao walivyofanikiwa kupiga hatua kubwa za maendeleo. Nasi tunatamani tufikie hatua hiyo waliofikia wenzetu wa Japan. Na pia natambua kuwa miongoni mwenu wapo watumishi mlionufaika na mpango huu wa mafunzo ambayo yamekuwa akitolewa Osaka nchini Japan kuanzia mwaka 2002. Na kwa upande wangu ninaamini mliopata bahati ya kuhudhuria mafunzo hayo mmeona na mmejifunza kuwa wenzetu wanayo mifumo thabiti ya kuwashirikisha wananchi na kujenga uwezo wa mamlaka zao za serikali za mitaa ili ziwahudumie wananchi wake ipasavyo. Kwa upande mwingine, matumizi ya mfumo wa fursa na vikwazo ulioboreshwa, yaani improved O&OD, kwa ajili ya kuwashirikisha wananchi katika kupanga na kutekeleza shughuli zao za maendeleo lazima zikangile kwamba zinazingatia fursa zilizopo katika maeneo yao. Hii ni sehemu ya matokeo ya ushirikiano huo ambao tumeuona na tumejifunza kutoka kwao wa ndugu zetu kutoka Japan. Mfumo huo umekuwa chachu katika kuhamasisha wananchi kutambua na kutekeleza miradi yao ya maendeleo kwa kutumia rasilimali zilizopo kwenye maeneo yao vile vile. Serikali kwa upande wetu tumekuwa tukiwajibika kuwatia moyo na kutoa usaidizi wa kitaalamu au wa fedha pale wanapohitaji kusaidiwa ili kufanikisha jitihada za wananchi kwenye maeneo yao. Ndugu wananchi, Waswahili husema akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Kwa msingi huo, nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuishukuru sana serikali ya Japani kwa kuendelea kutuunga mkono kwenye programu zetu za kuimarisha mamlaka ya serikali za mitaa. Tuwashukuru kwa makofi.
Itakumbuka kuwa wenzetu hawa walifanya hivyo licha ya kuwa nao walikuwa wakikabiliana na changamoto mbalimbali, hasa umaskini, kama tu ambavyo sisi tulivyo kwenye taifa letu. Ndugu washiriki, pamoja na umaskini tulionao wakati huu tulionao, tumegundua kwamba ziko fursa nyingi za kuondokana na umaskini huo. Jitihada zinazofanywa na serikali zetu zote za kuwatoa wananchi katika umaskini ni jitihada zinazopelekea wananchi wetu nao kila mmoja kushiriki kwenye shughuli za maendeleo binafsi. Maendeleo haya binafsi ndio yanapelekea maendeleo ya jamii, maendeleo ya wilaya zetu, mikoa na taifa zima kwa ujumla. Hivyo ni muhimu sana kusimamia mpango kazi kwenye halmashauri zetu, kusimamia utendaji kazi kwenye halmashauri zetu, kusimamia mipango na maamuzi yanayofanywa na vyombo vya maamuzi kwenye halmashauri zetu ili tufikie hatua tunayotegemea kuifikia. Ndugu washiriki, kabla sijahitimisha maelezo yangu, nitumie fursa hii kwanza kuwapongeza waasisi na wanachama wote waliofanikisha kuundwa kwa taasisi hii inayojulikana kama Tanzania Local Government Reforms Association TOA, ambayo nimeelezwa kuwa inajumuisha makatibu tawala mikoa na wakurugenzi wa halmashauri zote nchini. Sambamba na pongezi hizo, nitoe rai kwa viongozi wa TOA kuchukua hatua za makusudi katika kuwajengea uwezo wanachama wenu ili kuwaweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuishauri serikali kwenye utekelezaji wa masuala mbalimbali yanayohusu ustawi wa mamlaka zetu za serikali za mitaa. Swala hili ni muhimu kwa ninyi mpo karibu na wananchi na mnatambua changamoto zinazowakabili, na kwa hiyo mtatumia nafasi hiyo kutatua changamoto hizo. Kadhalika, kwa kutumia ukaribu huo na kushirikiana na wananchi, mnaelewa afua ambazo zikitekelezwa zitawaletea maendeleo kwenye maeneo yao. Hivyo basi, endeleeni kuimarisha taasisi hii ili iwe na nguvu na iweze kuishauri serikali ipasavyo. Nataka niwahakikishie kuwa serikali haitawatupa mkono. Mbili, nimefurahishwa kwamba katika mkutano huu wa 13 mada mbalimbali zimeanza kuwasilishwa na zitawasilishwa, nazo zikiwemo ya kwanza, maadili na uzalendo, mifumo ya ukusanyaji mapato, kanuni za utumishi wa umma za mwaka 2022, kuhimili msongo wa mawazo, biashara ya hewa na ukaa, na namna ya uundaaji wa kanuni ndogondogo za halmashauri. Siku moja nilikuwa Kisarawe, tukapata taarifa kwamba mtumishi wetu mmoja afanye kazi vizuri kwa sababu ana msongo wa mawazo na haingii ofisini tena. Akiamka asubuhi yuko baa, akitoka hapo yuko benki, akitoka hapo soko kuu, rudi baa. Yaani hiyo ndio alitengeneza duara hilo. Kwa hiyo mada hii kuwepo kwenye hii semina ni muhimu sana. Nyie kama wasimamizi wa halmashauri, nyie kama wakuu wa serikali za mamlaka mitaa, tuna watumishi wetu wengi sana, tunao wajibu wa kufuatilia mwenendo wao. Kwa kufanya hivyo itasaidia kubaini nani ni nani, wakati gani, ana tatizo lipi, na mtasaidia sana. Kwa hiyo mada hii mnaipokea nyie, sio kwa ajili yenu nyie. Nyie ni viongozi. Nyie ni viongozi, lakini najua tuna kada nyingi ziko chini na tunafanya nao kazi, wana majukumu. Kila mmoja ana changamoto zake za maisha, changamoto za mahali pa kazi. Inapotokea hilo, basi kupitia mafunzo haya mtawasaidia wasaidizi wenu. Pia nimefahamishwa kuwa mtakuwa na mijadala ya kina na kujengeana uwezo kuhusu masuala ya viwanda, biashara na uwekezaji kwenye mamlaka zenu. Na kama mtakavyoona, mada hii ni muhimu sana kwa taifa letu, kwa kuzingatia kwamba nchi yetu imejielekeza sana katika kujenga uchumi wa taifa hili, na uchumi wetu utajengwa na shughuli mbalimbali zinazosaidia kujenga, kuimarisha uchumi, ikiwemo na ujenzi wa viwanda. Yale maeneo yenu mliotenga kwa ajili ya viwanda, Mwongozo huu utawasaidia namna ya kupata watu wa kutumia kujenga na kuwekeza viwanda. Wiki mbili juzi, siku 4-5 zilizopita, nilikuwa Maswa. Halmashauri imebuni mradi wa chaki na walianza na mitambo ya kawaida. Wamegundua kwamba chaki zina soko kubwa. Wameamua kutumia uwezo wao kushawishi mamlaka mbalimbali, taasisi mbalimbali za fedha. Wamepata udhamini mkubwa na wamejenga kiwanda kikubwa sana chenye uwezo mkubwa wa kuzalisha chaki zinazotosha taifa hili. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, kupata fursa nenda, na wala hutafanya makosa kwa kuagiza kwamba kila mamlaka ya serikali za mitaa mwenye shule chaki zinapatikana wapi? Maswa, ili mkanunue chaki Maswa. Kwa Maswa mmefanya vizuri, niliwapongeza kwa niaba ya serikali, nimewatia shime wakamilishe mradi wao na wamefikia 98%, bado mbili tu za kupata mtaalamu aliyefunga aje hakiki mashine ungurume tayari kwa kazi na uzalishaji unaanza mara moja. Kwa hiyo mada hii ni muhimu sana, mwizingatie, na kila mmoja hasa wakurugenzi, ubunifu wenu tutaanza kuona kwa kuwa na maeneo ya viwanda, na maeneo mengi kule ya EPZA yamekaa tu. Ukiona hiyo mamlaka huko imeshindwa, chukua. Manispaa ya Songea wana eneo kubwa la EPZA halina kiwanda hata kimoja. Mkurugenzi, lile eneo wakishindwa kuweka viwanda wale, chukueni halmashauri, tafuteni viwanda, wekeni hapa. EPZA iko chini ya Wizara ya Viwanda. Wamechukua maeneo mengi kwenye mamlaka ya serikali za mitaa hayana kazi, na wamesababisha migogoro ya wakurugenzi na wakuu wa idara ya ardhi na wananchi kwa kuchukua maeneo yamekaa yatumiki. Wananchi wanadhani halmashauri, kumbe wizara nyingine. Hebu hili sasa mkae muone, mtengeneze mazingira hayo ili halmashauri ziwe na mamlaka kumiliki maeneo hayo, wafanye ubunifu wao, wajenge viwanda kama tulivyoona maeneo mengine. Na kwa mantiki hiyo, hakikisheni basi mnatumia vyema elimu mtakayoipata hapa na uzoefu mlio nao katika kufanikisha malengo yenu. Lakini pia tumie nafasi hii kubadilishana mawazo ili kupitia mkutano huu mtoke hapa mkiwa na ushauri sahihi wa kwenda kutekeleza kwenye mamlaka zenu za serikali za mitaa. Huduma ambazo mnazitoa ni muhimu, nzuri, tumeziona, tunatembelea na tunaridhika na mafanikio haya. Ndio mafanikio ambayo pia hata chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kinasimama kifua mbele mbele ya wananchi kuwaambia kuwa ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Kwa hiyo nikuhakikishie katibu uchumi wetu kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetupa serikali tunaitekeleza, na hawa ndio watekelezaji. Ndugu washiriki, sasa naelekea mwisho. Unajua wanasiasa tuna mwisho afu mwisho kabisa. Naelekea mwisho. Naomba nisisitize yafuatayo. Moja, Ofisi ya Rais TAMISEMI ihakikishe sera ya taifa ya ugatuaji wa madaraka inakamilika mara moja ili iwezeshe taasisi zetu nchini kupata mwongozo wa namna kutekeleza dhana hii muhimu kwa utoaji wa huduma za maendeleo kwa wananchi wetu. Mbili, TAMISEMI hiyo hiyo kuendelea kufanya kazi kwa pamoja na Wizara ya Fedha na Mipango kushughulikia swala la ruzuku za serikali za mitaa LGDG sambamba na utatuzi wa changamoto mbalimbali za utekelezaji wa miradi katika mamlaka za serikali za mitaa na mikoa. Tatu, taasisi yetu hii ya TOA iendelee kuweka mikakati ya kuwajengea uwezo wanachama katika kuimarisha utawala bora na utawala wa sheria, ikiwa ni pamoja na mifumo ya utatuzi wa migogoro sambamba na ushirikishaji wa wananchi katika maamuzi na mipango ya maendeleo. Nne, taasisi yetu ya TOA iwajibike kuhimiza wanachama kuhakikisha kwa mamlaka zetu za serikali za mitaa Zinatoa taarifa ya utekelezaji wa mipango na bajeti ikiwemo na taarifa za mapato na matumizi ili kujenga imani ya wananchi kwa serikali yao. Tano, TOA hiyo hiyo itoe kipaumbele kuwawezesha wanachama katika kuandaa mikakati ya usimamizi wa miradi ya maendeleo kwenye maeneo yao ili kazi zinazofanywa ziwe na ubora, zilingane na fedha inayotumika, yaani value for money. Na mwisho sita, kwa nafasi zenu wekeni mikakati ya ukusanyaji na udhibiti wa mapato ya ndani ili kuboresha utoaji wa huduma kwa jamii. Hii iwe sambamba na kubuni vyanzo vipya vya mapato, kufanya mapitio ya viwango vya ushuru na kuwa na takwimu sahihi za walipa kodi. Leo nimefurahi sana nilipofika kwenye eneo la benki ya CRDB, wameeleza moja kati ya tatizo kubwa tulilonalo kwenye halmashauri la matumizi ya fedha mbichi kwa sababu mbalimbali, lakini pia kuhifadhi mapato tuliyoyapata. Kwamba sasa mpango wa serikali wa kuanzisha mfumo wa Tausi, benki wameuchukua, wameufanyia ubunifu, wanaturahisishia kazi kwenye ukusanyaji kutoka kwenye ngazi za vijiji. Wala utakapopata ule mtambo sasa, ule mtambo utakuwa unasema na mifumo yote mpaka TAMISEMI makao makuu. Na mfumo huo umetengenezwa kwamba sasa hakutakuwa na kukatika kwa network angani, ikamwezesha mtu aanza kukusanya kwa kutumia risiti za kawaida. Huu ni ubunifu mkubwa sana, hongera sana CRDB. Itatusaidia katika kuondoa migogoro, kutoaminiana, kukemeana kusikokuwa muhimu kwa sababu ya fedha, matumizi ya fedha mbichi ambazo hazifikishwi benki kwa wakati kwa sababu ya mfumo. CRDB iko na itakuja kwa kumbuliko. Ndugu viongozi, kila tunapokutana na mamlaka ya serikali za mitaa na watumishi wa serikali kwa ujumla wake, hasa watendaji kama nyie, lazima tukumbushane mambo muhimu yaliyoko ndani ya serikali. Pamoja na haya yote mtakayoambiwa hapa, lakini haya mambo yafuatayo: moja ni muhimu. Moja, ulinzi na usalama. Hakikisha kwenye maeneo yenu swala la ulinzi na usalama mnatilia maanani. Kila mmoja aone katika halmashauri yake, wilaya yote, ziko wilaya zina halmashauri zaidi ya moja, zinakuwa salama. Ukifanya hivyo, mkoa automatically unakuwa salama, na mkoa ukiwa salama, na mkoa huu na ule, automatically taifa linabaki salama. Hiyo ni ajenda ya kudumu. Kila mnapokwenda, sisitizeni swala la ulinzi na usalama. Mbili, utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji ni ajenda ambayo sasa tunaenda nayo kwa kasi, na tumeamua mwaka huu kuiweka kwenye mbio za Mwenge ili isaidie kuelimisha umma. Kweli tunapaswa kuwakumbusha nyie, nenda mkasimamie ajenda hii ya utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji. Wakati huu taifa na wananchi wanataka kila mmoja apate maji mpaka vitongojini. Bila ya ajenda hii kuisimamia, hatuwezi kupata maji. Vinginevyo tutatumia teknolojia ya gharama kubwa kupata maji kwa kutoa maji kutoka ziwani kuleta kwenye mikoa isiyokuwa na maziwa wala mito. Hebu tufanye hilo, tupunguze gharama kwa serikali kwa kujenga miradi mikubwa sana ya kutoka huko na kuileta huku, badala yake tujenge miradi kwenye maeneo yao ambako kuna vyanzo vya maji. Twende tukatunze vyanzo vya maji. Ajenda ya tatu ni hii ambayo nimeizungumza mwisho kwenye haya maelekezo 6 ya nenda msimamie makusanyo ya fedha zitakazosaidia kujenga miradi kwenye maeneo yenu, fedha ambazo zitaingia kwenye mfuko mkuu ili baadaye zirudi kwenu kwa kutekeleza miradi ya wananchi. Pato ni pamoja na mapato ni pamoja na matumizi. Tunahitaji watumishi wenye sekta husika kufanya matumizi ya fedha kama ilivyoelekezwa au kutoka serikali kuu au kutoka kwenye mamlaka yote.
Hili ni ajenda nyingine nzuri sana. Nenda mkasimamie mwenendo wa kiuchumi kwa ujumla wake. Nimeieleza hapa kwenye viwanda, lakini tutazungumzia wafanyabiashara. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amesisitiza kila mmoja kujishughulisha ili kuboresha uchumi binafsi. Unapoimarisha uchumi binafsi unatengeneza mzunguko wa fedha, na mzunguko wa fedha huo unaimarisha pato ndani ya wilaya, ya kijiji, wilaya na kuendelea. Nenda mkasimamia wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, tunasema sio wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa ukubwa wa kati na wafanyabiashara wakubwa. Tengeneza mahusiano nao, sikiliza changamoto zao, tatueni changamoto zao. Au wafanyabiashara wadogo wasaidieni katika kuratibu maeneo mazuri ya kufanyia biashara. Boresheni maeneo hayo ili muweze kujionea namna mzuri. Ili mradi mko hapa, nenda mtembelee jiji, eneo linaitwa Machinga Complex, lakini wenyewe walikuwa hawataki jina hilo Machinga, wasema wenyewe wao sio machinga kama wanavyosema, wao ni wajasiriamali, lakini ndio hao hao. Kwa nenda muone modo hiyo, ili mnaporudi kila mmoja utajitahidi kulingana na pato lako. Kwa hiyo mwenendo wa kiuchumi, nenda mzingatie kukaa pamoja na wafanyabiashara, hamasisheni watu kufanya kazi ndizo kuwapatia vipato. Ya mwisho ni mmomonyoko wa maadili pamoja na ukatili wa watoto na wanawake. Hii ni ajenda yetu. Nyie ndio mnatoa leseni za biashara, mjiridhishe biashara zinazoleta watu hasa nyakati za usiku, kama matendo yanayotendeka huko yanaendelea kudumisha mila, desturi, utamaduni wetu wa nchi. Matendo yanayokwenda tofauti na mila, desturi na utamaduni wetu hayakubaliki kwenye jamii yetu, na lazima tukemee. Viongozi wa dini kila siku wanakemea, nasi pia tushiriki nao katika kukemea. Lakini pia ukatili wa watoto na wanawake nao pia udhibitiwe. Nenda, mnayajua maeneo yenu yote, mna wasaidizi wetu wako mpaka vijijini, wapewe jukumu hili la kusimamia, kupinga na kusimamia wale wote, kuchukulia hatua kali wale wote wanaotenda matendo ya kikatili kwa watoto na wanawake. Haya mawili ya mmomonyoko wa maadili na ukatili yasimamiwe. Kwa niliona nidokeze haya machache kuwa ni maeneo ambayo sasa serikali tunayasimamia, na kila tunaposimama tunakutana pamoja tunakumbushana ili tukayasimamie. Ndugu washiriki, nitumie nafasi hii kuipongeza sana wizara kwa kukubali chombo hiki kuwa chombo kinachoendelea kufanya shughuli zake miaka yote na kuimarisha pia na management yake kwa kuandaa pia mpango wa mafunzo ya kuwakumbusha maboresho ya mara kwa mara, na kupitia maboresho haya mnatumia fursa yenu kuishauri serikali. Kwa kweli niwapongeze sana Mheshimiwa Waziri na wizara yako kwa kudumisha hili. Lakini mbili, nitoe shukrani zangu tena kwa JICA kwa kuamua kuendelea kuwa nasi hata baada ya kuwa mafunzo ya kwenda kwao hawajatuacha mkono, na ndio kwa sababu mwakilishi mkazi yuko hapa kutoka JICA. JICA kuwepo kwao hapa, wanaendelea kutushauri mambo kadhaa. Ujuzi tuliopata tunautumia katika kufanya maboresho, katika kujenga mifumo yetu, lakini na wao pia wanaendelea kutushauri. Mwisho kabisa, ndugu washiriki na wageni waalikwa, baada ya kusema haya, sasa natamka kuwa mkutano wa 13 wa Tanzania Local Government Reforms Association TOA umefunguliwa rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.